Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Kiu sumu.
Dad, niliambiwa unanitafuta.
Yeah, ni kuhusu Tony.
Ah, Daddy, usikusumbue. I'll cut him down to size.
Sikutaka hivyo. Nataka ujifunze kwake.
Dad, kwa watu wote, yeye ndo nataka niige.
You see, that's your mistake. Hamshindani.
Yeye ndo nadhani hivyo. He has to know his place.
You're hearing, but you're not listening. You need to listen to hear, not to respond. And if you stop viewing him as competition, you'd see that he's sober-minded. I mean, what's that definition of insanity? Doing the same thing over and over again and expecting different results? We're going with his way.
But
Sikuuliza opinion yako, nakwambia inalofaa kufanya. I'm done.
Perfect. Yes. You know, I love how your skin is smooth and glowing.
Najua marafiki wangu wanasema nimekuwa mdogo.
Hawajakosea. I mean, just look at you.
Next time I will call and make a reservation.
Oh, please. Why make a call? You are my VIP client. You walk in anytime. Okay?
And how much do I owe you?
Don't worry about that. I will send you an invoice. But first, let's have some tea.
Okay.
So, huyu Alisha kazi yake huwa ni nini huko nyumbani? Mbona hujai kuja naye?
Sasa mtu anashinda akikimbia kimbia kila mara anaenda kwa daktari, atapatikana saa ngapi?
Na si wamekuwa na Alex miaka 5 sasa. Mbona hajai pata mtoto?
Najua, na hilo jambo linanikula sana.
Oh, I know.
Niko na son moja tu. Na kama mke wake haezi shika mimba to full term, basi ni wa nini? Should divorce her.
Alisha alisema pengine na Alex wakihama anaweza pata mimba.
Alisema hivyo?
Ehe. Hajakwambia? Aliniambia hivyo jana. Apparently she's getting so much pressure in the house.
Oh. Kwa hivyo ananilaumu mimi kwa uvivu wake kushika mimba.
Wow. That is serious, Aki.
Diana, una mgeni.
Yes.
Nimemwambia uko busy lakini anasisitiza kuwa ni urgent.
Okay, so please come. Skiza, I've done everything, so just spray her and then you remove everything okay. Thank you.
Samahani, nimekuja bila kukupatia habari.
Kama unajua ni makosa, mbona uko hapa?
Nilikuwa nimepokea mshahara wangu wa mwezi, nikaona nikununulie simu na SIM card ili tuweze kuwasiliana vizuri.
Hivyo vipeni vyako kidogo ndo umeamua uviharibu kwa mambo yasiyokuwa na maana.
Diana,
Oh, please. Sina muda saizi, I'm busy. Unaweza enda.
mbona na feel ni kama unanilenga?
Wafikiria hivyo?
Diana, wewe unafanya nini hapa?
pole nimekuja ghafla.
It's okay, umekuja kumchukua mamako?
Actually hata tuko tushamalizia.
Oh, pole sikuambia, aliniambia tu nikuje kuna mkutano.
It's okay, haina shida.
Na msisahau vile mnatesa sistangu. Mkiendelea hivyo nitakuwa mgeni wenu kila siku na hamtapenda.
Mimi namjua Alisha kuliko. Ndiyo ni sister yako. But usisahau, she made a vow kukuwa mke wangu milele. Na nimemkubali hata kama hajakamilika.
Wewe Alex,
Hey, haya mazungumzo yenu si hapa. Mwende mkaongelee huko kwengine.
pole Diana. Sikuwa nataka kuwa mjeuri. Please, ukipata muda naomba unipigie simu.
Hebu twende. Alex, that was so close. Mbona hukuniambia waje?
Ni vizuri sikuambia, ulikuwa unataka niate hiyo show. So nyi wawili bado ni my lovebirds nini?
Please. Oh, huoni yeye ndo ameshinda akinililia. Oh, Jonte na Alisha yani wamenifika koo, nimesinywa na wao kasi sijui nini. Ah.
You can drop it leo. I'm not in the mood.
Nini mbaya?
Baba ameniambia nikuwe napeleka Alisha hospitalini checkups. Na pia nafaa nimpeleke vacation.
Sasa utafanyaje?
Sijui.
I have an idea and I'm sure you'll like it. But first, twende umsalimie mamako. Kama umekuona.
Hey, mom.
Who's here?
Si unakaa poa?
Yeah, please remove.
Kiusumu.
What's wrong with these beds? Nimetumia pesa nyingi na sioni development.
Tony walikuwa hapa na ofisa wa kilimo, wakachukua mchanga ili wafanyie test, na ni kama ile mbolea tulizokuwa tunatumia ni mbaya.
Honey, I need to talk to you.
Unafanya nini? Umesahau ulisema ulipendi hii shamba.
Nimesikia kitu nikasema lazima nikuje nikuambie. Ha? Singeweza kugojea.
Nini imetokea? Niko hapa kazini. I told you I don't like discussing private matters when I'm here.
Alisha yuataka kuhama nyumbani. Ha? Kisa na sababu mimi mama ya mume wake.
Sababu ni wewe uishi kumtesa.
Hivi sasa mimi ndio nafanya asizae?
Wape nafasi, Agnes, just let them breathe, please. Wacha waende vacation, labda itawafaa.
Hapo sasa ndio itakuwa kupoteza pesa ambazo tunazitafuta hivi kwa shida.
Pesa ni zako.
Good morning. Morning. Aya, acha nichukue kahawa ni wajoin.
Sawa. Tony, kuna kitu nilikuwa nataka kukuzungumzia. Niko na rafiki yangu mzuri ambaye anajua msichana rika lako. Angetaka mkutane. Wewe unaonaje?
Ma'am. Karne hii bado watu wanapanga blind dates.
Inabidi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Kama hana time ya kujitafutia, kwa nini asisaidiwe? Kwanza nataka kuona kama huyo msichana yuko available leo.
Ah, wow.
Maajabu, Tony.
Ni kweli miaka yangu imesonga na watu wa rika langu wote washaoa. Kwa hivyo mimi sioni ubaya wote kuwa na blind date. Who knows?
Umesikia? Ndugu yako ana shida.
Yaani utatii tu kila kitu unachoambiwa. Hautatumia akili yako ama moyo wako kujichagulia bibi?
Rose.
Mama, kama ungekuwa umelea Tony kama mtoto wako wa kuzaa, haungekuwa unaingililia mambo yake ya muhimu kama haki ya kumchagulia bibi.
Rose, hautamwongelesha mom hivyo.
Nisiseme ukweli? Si basi angenunua umbwa ndio aifungie nje.
Rose. Rose.
Ana shida gani? Or am I being too dictatorial on this issue?
No, I don't think so. Labda ni venye haujampangia ye pia.
But she's too young. I mean, nataka kae hapa so that she can ajifundishe mambo ya dunia.
Nitaongea naye baadaye. Mom, nikimaliza kazi nitakujulisha. Okay?
Ashiki.
Uso yako yaonyesha mapenzi yanakutatiza kweli. Kama ni mambo ya pesa, usife na mawazo, tutazitafuta.
Sio mambo na pesa, Dad. Kuna kitu ananificha. Na si kitu kizuri.
Jaribu kutuliza akili yako, usijipe mawazo mazito. Kama mwanamke anataka kuolewa na mume, sharti amtese ili ajue bidii yake.
Mi namjua Diana vizuri, Dad. Na kuna kitu ananificha. But I will find out.
Itakuwa ni nini?
What do you mean?
Maandishi yako wazi. Don't tell me you're so daft huwezi kuelewa hatua zangu.
Mbona unaongea kimafumbo, Diana? Sikuelewi.
Okay, acha nikurahisishie kazi. Mimi si yule Diana ulikuwa ukimjua. Yale mapenzi tuliyokuwa nayo yalikuwa ni ya kitoto. Na huo ukurasa tayari niliufunga. Nimebadilika.
Diana, haujabadilika. Bado wewe ni yule yule Diana ambaye tulipendana tukiwa watoto. Na tumepitia mambo mengi sana pamoja, Diana. Please usiniache mataani.
Nani amekuacha? Umejiacha wewe mwenyewe. Dunia imebadilika. Na wewe umekataa kubadili mabadiliko. Mimi siwezi kaa na mwanamume kama wewe.
Diana.
Kiusumu.
Hai. Kuna jambo nilikuwa nataka tuongee kuhusu Jonte. Sidhani kama ni vizuri nikiendelea kumficha ukweli.
Kwani kumetokea nini?
Kuna mtu mwingine ambaye nampenda.
Mwingine?
Na nampenda tena sana. Hata yeye ndiye alikuwa akinilipia school fees nikiwa Paris.
Na Jonte?
Sina hisia zozote kwake, lakini natumai kuwa urafiki wetu utadumu. Sawa?
Diana, mi sijui kwa nini unasema hivi. Mmekuwa na Jonte kwa muda mrefu, kwa miaka nyingi, mbona unamfanyia hivi?
Sina hisia zozote kwake. Mimi kuna mtu ambaye ananipenda na mimi pia nampenda. Ala?
Hebu punguza hasira. Mmekuwa katika hii safari kwa muda mrefu.
Na mko karibu kufika.
Safari ni iliyopangwa na yenye mwelekeo. Jonte hawezi kunipeleka pale ninakoenda. Mimi simpendi.
Usiseme hivyo. Usiseme maneno kama hayo ya kikatili, si vizuri.
Mimi nasema ukweli. Mimi sitaki kuolewa na mtu ambaye njia yake ya kutatua vitu ni lazima azue fujo. Hawezi kunipatia raha ninayotaka.
Diana, sijui uliye naye yukoje, lakini hakuna mwanaume anaweza kupenda kama Jonte, na wewe ndio kila kitu kwake. Aki,
Jonte ni mtu mzima sasa na ni lazima ajue kupambana na hali yake. Mimi namtakia maisha mema. Pengine atapata mtu wa level yake.
ulibadilika lini? Diana, kama nakumbuka vizuri, tulilelewa pamoja, tukakupenda Diana na tukakupa kila kitu, licha ya kuwa sisi hatukuwa na uwezo mkubwa.
Na hiyo sio sababu ya mimi kuangamiza ndoto zangu ili niolewe na ndugu yako.
Diana, huyo uliye naye yukoje? Ni nani? Mmekaa naye kwa muda gani?
Ni maswali gani unaniuliza, Alisha? Ningekushauri hivi, badala ya kujali uamuzi wangu, shughulikia ndoa yako.
Unajua nachosema wewe?
Ni fununu tu. Mimi niliambiwa na one of my clients, na yeye huwa hasemi uongo. Na nasikia amemnunulia paka nyumba. Una hizo habari? Usijali. Sawa. Kama nilivyosema ni fununu tu nilizosikia. Lakini umekuwa ukisema kuwa Shemege amekuwa na kazi nyingi.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.